Kwa sababu mimi hapa mnanizidi umri, wengine hata hapa wakuu wa wilaya wananizidi umri, wengine hapa wengi wananizidi umri, pengine umri wangu sio mkubwa sana, lakini Waswahili wanasema usimwangalie kima chake au umbile lake, bali angalia kazi yake. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kwa umbile ukasema kaumbile kenyewe haka kama kasungura kale kadogo, kumbe mtu ana vitu vya ziada ambavyo anaweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wazee wangu, mkiniona mimi kama kijana, nyinyi ndio wakunituma mimi, damu inachemka, nikimbie kweli kweli mpaka Mbeya hii utakuwa ni mkoa wa mfano kwenye nchi yetu hii. Ndio maana tumeanza kutatua migogoro, tunaanza na bajaji, tumemaliza daladala, na tunataka tujenge miundombinu kwenye wilaya zote za mkoa huu. Kuna bajeti huwa zinatengwa, lakini kuna ubunifu huwa tunautumia. Kuna maeneo mengine ukienda mikoa wilayani huko ambapo ndugu zangu wapo wanaonisaidia kazi kule, utakuta barabara ziko mbovu, lakini TARURA wapo, TANROADS wapo, wote wapo, lakini wao wanasubiri mpaka hela kutoka serikali kuu walete tutengeneze zile barabara. Lakini pembeni kuna mtu ana mitambo na mkandarasi, wanashindwa kumwambia bwana mkurugenzi, tupatie mafuta lita 2000 tukwangue hizi barabara, hawa wazee wapite vizuri kwenda hospitali. Kwa haya yote tutayafanyia kazi. Lakini jambo lingine, matibabu kwa wazee. Natoa maelekezo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya wako hapa na wakurugenzi wenu tena kuwaambia, sitaki kuona mzee anakwenda anapanga foleni kwenda hospitali. Sitaki wazee wakifika dawa zisiwepo hospitali. Sitaki mzee akifika apewe maneno machafu. Wameshalitumikia taifa hili kwa nguvu kubwa sana. Kwa wazee wangu, haya maneno sio machache. Tutakutana huko, mtaona reaction zangu. Kwa kuna utaratibu fulani wa kubanana kidogo. Wazee wewe. Kwa wazee lazima wapate matibabu bure. Sasa kuna tabia huwa watu wanafanya. Mzee anapewa kitambulisho kile cha matibabu, alafu akienda pale hospitali wanamwambia hizi dawa ukanunue kwenye duka la madawa. Lakini serikali inaleta dawa. Sasa naagiza kila hospitali na zahanati kuwepo na dirisha maalum la kupewa dawa wazee wetu. Na mimi nikifika cha kwanza kwenye wilaya yote ile, twende mkanionyesha wanapopata matibabu wazee wapi. Na kesho naenda Chunya, kwa sababu labda nimeagiza sasa hivi. Hebu ngoja niwape kwanza angalau siku 14 wajipange vizuri.
Uende siku ambayo.
Kwa hiyo tutafuatilia tuweze kuona kwamba hawa wazee wetu wana dirisha maalum la kupatiwa dawa, wana vitambulisho vya kupatiwa dawa, wanatakiwa watibiwe bure. Sasa mzee anafika, wewe mzee subiri kidogo, anaingia mtu mwingine, subiri kidogo mzee, anaingia mtu, subiri kidogo mzee, anaingia mwingine, mpaka inafika saa 6 mzee anaanguka. Alafu nasema kwamba wewe unawajali wazee. Haiwezekani. Wazee ni dawa na kazi inaendelea.